Salimu mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu sana kuambatana na sisi ukurasa habari Swahili. Tunakutangazia moja kwa moja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuanze na habari hili. Leila Zerrougui, mwakilishi wa Umoja wa Kimataifa nchini DRC, anasema kuridhishwa na namna kazi zinakuwa zikiendelewa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila anaomba Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kuendelea na mahusiano bora baina yake na nchi ambazo zinakuwa zikimzunguka ama za mipaka nchi jirani. Kwa ngambo nyingine, Leila Zerrougui analaumu kuona tangu kusubiriwa kwa serikali nyipya kunaendelea, japokuwa waziri wa kwanza nchini tayari amekwisha kuchaguliwa.
Leila Zerrougui analaumu kuona tangu kusubiriwa kwa serikali nyipya kunaendelea, japokuwa waziri wa kwanza nchini tayari amekwisha kuchaguliwa. Huyu anaomba serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia kutazama mbinu zote za kutumia kuhakikisha kwamba serikali nyipya inakuwa ikiendelea.
Huyu anaomba serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia kutazama mbinu zote za kutumia kuhakikisha kwamba serikali nyipya inakuwa ikiendelea.
Mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima, ambaye ni mchaguliwa wa Walungu, alipojielekeza eneo za Kamanyola, aliweka jiwe la kwanza kunako university hiyo ya Kamanyola ambapo imejengwa kwa lengo la kushukuru wakaaji wa Kamanyola waliomupa sauti mkoani na tarafani Walungu, ambamo walimchagua kwa wingi wakati wa kura DRC 2018.
Mwanabunge nchini Prince Chokola Kantitima, ambaye ni mchaguliwa wa Walungu, alipojielekeza eneo za Kamanyola, aliweka jiwe la kwanza kunako university hiyo ya Kamanyola ambapo imejengwa kwa lengo la kushukuru wakaaji wa Kamanyola waliomupa sauti mkoani na tarafani Walungu, ambamo walimchagua kwa wingi wakati wa kura DRC 2018.
University hiyo inakuja kujibu kwa mahitaji ya sekta ya elimu, nafasi inayokuwa kwamba mbeleni walikuwa wakitembea kilomita nyingi kutafuta university ikiwa Bukavu pamoja na Uvira.
University hiyo inakuja kujibu kwa mahitaji ya sekta ya elimu, nafasi inayokuwa kwamba mbeleni walikuwa wakitembea kilomita nyingi kutafuta university ikiwa Bukavu pamoja na Uvira.
Prince Chokola Kantitima upande wake anaomba wakaaji wa mahali hapo Kamanyola kutumia kwa ubora university hiyo, maana itakuwa ikiwasaidia wao na hata watoto zao.
Prince Chokola Kantitima upande wake anaomba wakaaji wa mahali hapo Kamanyola kutumia kwa ubora university hiyo, maana itakuwa ikiwasaidia wao na hata watoto zao.
Habari nyingine ni kwamba kuondolewa kwa kodi za serikali ambazo zinaonekana kwamba hazitumiki vyema.
Habari nyingine ni kwamba kuondolewa kwa kodi za kiserikali ambazo zaonekana kwamba hazitumiki vema.
Hiyo ilikuwa lengo la matembezi iliyoendeshwa naye waziri jimboni husika na uchukuzi pamoja na mawasiliano Swedi Basila aliendesha siku ya Alhamisi majira ya asubuhi.
Hiyo ilikuwa lengo la matembezi iliyoendeshwa naye waziri jimboni husika na uchukuzi pamoja na mawasiliano Swedi Basila aliendesha hii siku ya Alhamisi majira za asubuhi.
Birozini Migabo na ngazi ya swala.
Birozini Migabo na ngazi ya swala.
Mbele ya wachuuzi wengi waliotoka ndani ya wilaya kadhaa zinazounda jimbo la Kivu ya Kusini na wanaofika kupitia njia ya maji pamoja na biashara vya kwao, Swedi Basila ameonekana akiondoa watumishi wa moja wanaolipisha kodi zisizostahili kama vile ile ya ofisi ya meya wa muji, ile ya wanajeshi na zinginezo. Swedi Basila anaalika wachuuzi hawa wote kuweza kulipa kodi zinazostahili za serikali na ambazo zitaonekana zikiwekwa ndani ya mfuko wa serikali kwa ajili ya kuweza kuruhusu jimbo kuweza kuendelea mbele kama vile ipasavyo.
Effectivement tuliona kama kunakuwa maservice mingi sana mingi ya bongo yenye nalipisha mataxi bila kitansi, na hivi tulikamata mipango ya kuambia ile maservice isiendelee tena kutumika kumaport na population tuliwaomba wasipercevoir tena, basipane tena pesa ile yenye haiko na haina kitansi. Note de perception ikuwe remise na waende lipa kubanki, kwani tuliona kama kuko maservice mingi inakuwa na madokima yenye haiko bien identifié.
Watu hawa wameonekana wakifurahishwa na jambo hili ambalo wameonekana wakiwafanyizia kunako Beach Muhanzi, ambako kila siku wanakuwa wahanga wa kodi zisizostahili, na kwani ameifanya kwa siku ya leo, wameonekana wakimshukuru kwa kazi hii aliyowafanyia na kuweza kuondoa mambo haya ya wizi wa kodi zisizostahili zilizokuwa zimeshawatesa kufanya uchuuzi wa kwao.
Habari zingine ni kwamba mtazamaji, Masambo dhidi ya Serge Sangirabo ambaye ameonekana akiua mke wake pamoja na binti yake anayejulikana kwa jina la Jolie Sangira. Huyu masambo yake yameanzishwa siku ya ine eneo za kampi Sayo, ambapo huyu amewaua ilikuwa jana usiku siku ya tatu kuamkia hii siku ya ine. Masambo hayo yanakuwa yakiendeshwa nao viongozi wa jeshi mnamo jimbo letu la Kivu ya Kusini, na mnamo siku zinazokuja ni pale ndipo hukumu dhidi yake ya mwisho itakuwa ikionekana inatolewa.
Wanawake wanaopeleka watoto kwa uchunguzi wa kiafya kabla ya kuanzisha masomo kwa watoto wao wanawapeleka kunako hospitali Biofarme mtaani Ibanda wameonekana wakihimizwa dhidi ya upigaji wa virusi vya Ebola ambavyo vinaonekana kuwa hatari siku hizi kisha kisa kilichoripotiwa mnamo kaskazini. Mnamo ukumbi wa kipimo kunako Biofarme kwa wanawake wanaokuja na watoto kwa ajili ya kupimwa kabla ya kuanza masomo, ndimo mahimizo hayo yalionekana yakiendeshwa dhidi ya virusi vya Ebola. Ebola ni nini? Madhara yake yanakuwa gani? Mbinu gani za kutumia ili kuepukana na virusi vya Ebola? Ni kati ya swala na maswali yaliyoulizwa pamoja na majibu mnamo mahimizo hayo. Deogracias Chigwere hujulisha kwamba kuhimizana huko kunakuwa na lengo kubwa sana, hasa zaidi ya kina mama, kuwaonesha mbinu gani za kutumia kwa ajili ya kukinga watoto kila mara. Aliko hilo lilitolewa kwa wakina mama kwa kuwaonesha mbinu gani wanabidi kuonesha watoto ubora na umuhimu wa kuosha mikono kila mara wanapotoka na hata wanapomaliza kucheza.
Kurompre au kuvunja ile chaîne de transmission ya hii ugonjwa, juu tulishajifunza gisi na kamata na namna gisi na kamata. Inafaa kwanza ile virus, ile kiini ya ile ugonjwa, na inafaa kuwe mtu mwenye alishakamatika, na ule mtu mwenye alishakamatika tunamuita anabeba ile ugonjwa. Sasa kwetu inafaa kujiazaa na vile vyote vya ule mtu vyenye anatosha au anatoa kwa mwili wake, sawa vile machozi, mikoyo tumesikia, mavi, damu na vyote vyenye anagusa. Nasi sasa tujue jinsi ya kujikinga hili, na kujikinga zaidi ni mikono yetu njo inagusa, iwe kwa wanganga, iwe kwa watu, popote kwenye tunagusa. Na ile vidudu walituelezea kama inakufa hadharani, hairesiste kama haiko ndani ya munyama, na mtu naye ni munyama. Wakati inakaa kwa mnyama ni pale inakuwa na nguvu kwa kuua, lakini wakati inakuwa nje njo pale tulipata bahati inakufa na vyote vyenye tunatumia kama vile sabuni.
Tujulishe kuwa vipindi pamoja na vikao mbalimbali kuhusu uhimizo dhidi ya virusi vya Ebola inakuwa ikiendeshwa kunako hospitali Biofarme mnamo mtaa wa Ibanda, maana ni moja kati ya virusi ambavyo vinakuwa hatari kwa maisha ya watu. Wanamemba wa moja wa shirika za rahia humo jimboni Kivu ya Kusini wameonekana ukiendesha maongezi na wapashaji habari mnamo kikao walichoendesha mnamo ukumbi wa Kaningu mtaani Ibanda. Hawa wanaomba wana Senate waweze kumchagua Modeste Bahati Lukwebo kama kiongozi wa baraza la wazee nchini. Upande wake Patrick Lwabaguma ambaye ni coordinator alijadiliana na wapashaji habari kwa maneno yafuatayo.
Ndio kwa hiyo inatuleta leo kuomba Mheshimiwa Vital Kamerhe ambaye anakuwa mchaguliwa wa Sud Kivu na vile vile directeur de cabinet wa rais wa nchi kuweza kujioccuper essentiellement na ile question na kuramener paix. Unasikia, kuramener paix na stabilité, kuprotéger surtout stabilité ya ma institution. Déclaration yetu ya leo sisi kama vile wanajimbo wa Sud Kivu inaporte protection na soutien yetu kwa Excellence Théo Ngwabidje, gouverneur nouvellement élu wa province ya Sud Kivu, na vile vile kwa kusoutenir candidature ya honorable Bahati Lukwebo ku présidence ya Sénat, kwa sababu kwa wale watu wawili ambao walifanya mabaya wanaangaliaka nani mwenye angaliki anaweza kusamelewa kiloko kati ya wale watu wawili, entre Alexis Mwamba na entre Bahati Lukwebo. Tunawaza kama leo Bahati Lukwebo anaweza kupita kupitia ule ambaye aliweza kuparticiper kunako macrime contre l'humanité za mingi mwa hii nchi, macrime contre les violations des droits de l'homme za mingi mwa hii province na province vile vile ya Nord Kivu.
Na kwa mwisho tuna interpelle coordonnateur wa FCC kwa sababu yeye ndio commanditaire direct ya kwamba hatuna besoin ya ile magegere yote, kwa sababu raia hawapati kitu mwele gegere. Raia watapata intérêt yao wakati maisio ziko stable, wakati wa politicien biko stable na wanajioccuper uniquement na kazi ya raia pali ya kugombana wao kwa wao. Na kwa mwisho tuna invité wa honorable sénateur wote kwa kuweza kuvoter pour l'honorable Bahati Lukwebo kuma élection ambao watakaofanya kesho kunako bureau définitive ya Sénat ya Congo. Asante, ndio kwa muhimu ile ambayo tulisema katika.
Na tukibaki tu hapa mjini Bukavu, tujielekeze eneo za Irambo. Meshake Bilubi Olengabo, meya wa muji wa Bukavu, anasema kulaumu hali ambayo wakaaji wa moja wa eneo za Irambo wanaonekana wakielekeza misarani yao mnamo mifereji iliyojengwa kwa ajili ya kuendelesha bora ujenzi wa barabara hiyo ya Irambo. Meshake Bilubi anaalika wakaaji wa Irambo kutunza barabara hiyo kivema, maana ni kati ya barabara ambazo zitakuwa zikieneza shorti. Ila vile vile utakumbuka kwamba barabara hiyo ya Irambo inakuwa ikidhaminiwa na Benki Kuu Ulimwenguni PDI, ila vile vile inakuwa ikijengwa nalo shirika Zengweya. Meshake anaomba wale wote ambao wanapenda kutumia nafasi hizo kama misarani, anawapa angalisho, maana kuna kuwa malipizi ambayo itakuwa ikitolewa kwa wale wote ambao wataonekana hawaheshimu serikali jimboni. Tumalizie habari hizi na habari za ongera kwake mwanamuziki Chivava Mushagalusa Prince amepata tuzo ya mwimbaji bora wa nyimbo za uteteaji wa haki za binadamu Afrika 2019. Nyimbo hizo za uteteaji wa haki za binadamu eneo za Dar es Salaam mjini Tanzania. Mashindano yaliyokutanisha wasanii wengi wa nyimbo za nchi mbalimbali ikiwemo DRC, Senegal, Madagascar pamoja na Burundi. Aliwakilisha DRC kwa wingi na jimbo la Kivu ya Kusini kwa pekee kunako mashindano hayo yaliyokuwa nahusu haki za binadamu. CMP anaalika wasanii wengine wa mziki mjini Bukavu kutunga mada pamoja na thematic zinazokuwa na majifunzo kwa wakaaji pamoja na maendeleo mnamo sekta ya wakaaji, wasiimbe kwa ajili ya kujifurahisha wao wenyewe.
Bon, tuzo ambayo nilipokea nilifurahi kwanja sana, ilinisaidia sana ni changer mentalité yenye nilikuwa nishakuwa nayo, parce que nilikuwa nishakuwa déçu quelque part na kazi yenye nilikuwa niko nafanya Bukavu. Nilifanya miaka mingi sana niko natumika, mimi naingia maisha mwa nina sota, nikavunjika moyo, nikataacha, lakini grâce ya mamedia tu kukuwa napiga miziki yangu, siku moja nikaitiwa na nikajikutana na mimi mu concours yenye iko international na ilikuwa ya batu ya Mwafrika, na mimi nikajikutana kule ninaitiwa na heureusement nikapata tuzo. Ile tuzo ikanifanya nikuwe tena na courage ya mingi mpaka sasa ndeza kuambia niko omwe na thème tano yenye nishaandika tu mu kwenda Dar es Salaam na mimi narudia, donc niko déjà na courage ya mingi sana. Ujumbe nyendeza ambia wanamuziki wengine wa Bukavu surtout, tuache kwanja ile manyimbo za kufurahisha juu uliimbia mapenzi, donc iko sakisi mwenye huko unafurahisha mapenzi pare usemee ule mtu mnyonge, ule mwanateseka, ule mwenye anafanya kusudi province yetu bora unaimbia ule kusudi kesho wala kesho yake tukutane na shi tuna changer, parce que en réalité muma province zote shi tunaanza jikutana tunakuwa banyuma, peut-être parce que hatujitume, tuko tunapenda njo tufurahishe batu extérieurement pare tubafurahishe intérieurement. Ya il faut tujitume, tuchange mentalité za batu.
Ah, c'est toi le miroir de ce monde, donne l'espoir. Tout le monde qui veut te détruire pour amener la guerre. Pour...
Na ni kwa habari hizi za msanii huyu ambaye amepata tuzo CMP kwa jina la usanii, ndipo tunakuwa tukimaliza ukurasa habari Swahili kunako runinga. Baki mwaminifu ukifaidi na programu zingine badala ya hapa. Kwaheri.